Antonio Nugaz, msemaji wa klabu ya Yanga.
Wa Yanga.
Antonio, karibu Uhondoni, hujai kuja. Umekuja EFM mara nyingi unakuja Sports Headquarter, lakini kwenye Uhondo leo mara ya kwanza bila shaka.
Uhondoni huu.
Nashukuru.
Karibu sana bwana.
Kwanza mwenye kukaribishwa akaja katenda kheri, na yule aliyekukaribisha pia unapaswa kumwambia asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndiyo.
Amen, amen.
Nimeitikia wito kwa sababu kwanza nawapenda, pili
Asante sana.
Nasi tunakulavu.
nawathamini. Yes, nawathamini. Na uzuri wa 93.7 hauna makando kando. Kwa hiyo nimefika.
Karibu sana.
Nugaz huyu hapa, let's talk. Let's talk.
Tuyajenge, si ndio?
Tuyajenge tena kwa kina.
Sasa
Kwanza Dina, ukiongea na mimi tulia kama tulivyokuwa mimi na wewe miaka 10 iliyopita.
Ameanza, najuta mie.
Tulia.
Kumbe miaka 10 iliyopita mlikuwa mnatulizana,
Sija
Tulikuwa nyumba moja.
tulikuwa nyumba moja.
mazungumzo ya kusikilizana.
Mimi nikifanya michapo kadha wa kadha wa magazeti na Dina ndio alikuwa host kwenye kipindi.
Ndio.
Kwa hiyo we work together alhamdulillah, na nimejifunza kupitia yeye kwa sababu waman la yashkuri nasa la yashkurillah, binadamu ambaye hamshukuru kiumbe ambaye yuko naye hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hamuoni.
Safi sana. Mashallah.
Kwa hiyo mimi namshukuru kwa namna moja ama nyingine kwenye contribution ya work career yangu ya miaka 15 ndani ya moja ya nyumba ya majirani pale. Dina Marios nilipita naye na nilikuwa naye na tulifanya kazi kwa pamoja tena kwa upendo, na ni yeye ndo alisema not only sports basi Nugaz njoo kwanza kwenye Leo Tena ujengeke, mambo mengine
Musika.
Ndo tulipoanzia nafikiri, wakati ule umetoka Tanga.
yaendelee baadaye. Ndio mtangazaji nilipowashinda watu 995 na kuwa namba moja na kupata zawadi ya shilingi milioni 5 kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu, ndo nilishika cash ya kwangu, sio ya nyumbani, ya kwangu milioni 5.
Wacha we.
Kwa nikaja Dar es Salaam, maisha yakaanzia hapo, the
Mashallah.
Ukaanza pale.
rest is history.
Antonio amenirudisha nyuma wakati ule ambao ndo tumekutana kikazi, nimempokea. Maisha yakaendelea, wengine tukajikuta tuko EFM hapa, nikamwacha kule, mara naona Antonio msemaji wa Yanga.
Ndio. Ndio. Ghafla tu kamuona huko.
Ghafla namuona. Kwa kweli nilisikia vizuri, nafikiri nilikucommunicate, nilikwambia hongera sana, ni hatua kubwa. Unajua Yanga ni club kubwa sana
Sana,
Ya, ni kweli.
Kwa Tanzania na Afrika ni club kubwa.
sana, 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 sana.
Kwa hiyo ikuone, ikupe usemaji. Unajua wewe ndio sura yake, kwamba lolote wewe ndio unalizungumza, msemaji wa club.
Yeah.
Kwa nikaona hili jambo ni hatua kubwa sana.
Sana.
Hivi uliapproachiwa vipi? Yaani ulifatwa, ulipigiwa kura, yaani ulishawishiwaje, uliomba maombi?
Au uliandika barua ya maombi?
Yaani ilikukutaje? Maana ya klabu ya Yanga ni jambo zito kidogo.
Kwanza kwenye chochote unachokifanya kifanye vizuri. Ukisha kifanya vizuri, kile kitu kitakusema wewe, sio wewe utakisemea kile kitu. Yani kile unachokifanya kitamsema Dina Marios ni nani, Sofia Amani ni nani, Swebe Santana ni nani, kitakudefine wewe.
Kitaka kuzungumza.
Kikisha kudefine katika measures ambazo zitakuja, watu watakuja kukaa, wale ambao wanataka cha kwao watapima kwenye ule mzania wa kwamba huyu tunataka mtu mwenye quality hii, ikiangaliwa sokoni ni fulani. Kwa hiyo imekuja, sio bahati mbaya, ni miaka 15 ya utendaji kazi uliotukuka na tuzo 7, nikiweza kujitoa zaidi ya kufanya utalii wa ndani kusimama wima, na nilikuwa nikiendelea pia katika himaya 1 2 3 za kimichezo na ufanyaji wangu wa shughuli mbalimbali za ushereheshaji kwenye matukio makubwa na uwepo wa Yanga, na mimi kama mpenzi mwanachama na shabiki. Kwa hiyo na back in those days, mimi nakumbuka marehemu babu yangu aliwahi kunipa kadi mbili.
Ulikuwa tayari mwanachama kindakindaki.
Kadi ya kwanza ni kadi ya CCM, sawa.
Mhm.
Kadi ya pili ni kadi ya Yanga Africa, na
Kwa hiyo ulirithi kadi kwa babu wewe.
akanambia ipo siku hizi kadi hizi zitakuja kuwa muhimu sana kwako kuliko unavyozichukulia.
Mm.
Sio, umenielewa vizuri?
Babu anatamka maneno haya.
Babu anatamka maneno na mimi nikazipokea nikatia kwenye nini, kwa sababu cha babu hazina, nikakihifadhi.
Kwa kweli.
Mama ndo kichonitoa kimasomaso, nikamwambia wewe mwanachama wa Yanga, nikawatolea ile vitabu ambavyo wengine vijana wa sasa hawana.
Yeah.
Halafu hakina kuchafuka, Ni clear, neat and clean. Si unajua vitu vya wazungu vilivyo, kikihifadhiwa kinahifadhiwa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru, lakini ilipokuja walipotangaza mchakato, kwanza nilishirikipo kwenye wiki ya Mwananchi, na nilikuwa nikifanya kazi za Yanga nyingi, kuwafanyia voice overs, kuwafanyia matangazo yao, kuwafanyia shughuli, yes, PR.
Mm. Mm. PR fulani.
Na tokea kipindi kile Manji yungali mwenyekiti.
Yupo.
Kwa hiyo nilifanya na kujitoa, vingine unalipwa, vingine unaambiwa tutakulipa, lakini unafanya kwa sababu siku zote kwa mapenzi na subra.
Kwa mapenzi. Yeah.
Naamini mimi kwenye subra.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na yale mazingira jinsi yalivyokuwa yakitupa, ilipokuja sasa kufanya, tutaendelea, eh?
Tutaendelea
Haya, inshallah.
Uhondo.
Tuko na mtembezi hapa, Bwana Antonio Nugaz, tutapiga story kidogo. Kwa hiyo tutakwenda tunakimbizana kimbizania hapo. Sikia, ulikuwa unatuelezea kwamba baada ya hapo ulikuwa tayari ushafanya fanya kazi za club, wanasema ushafanya PR yako, kwa hiyo ushaonekana nini nini, ehe.
Nishajiestablish. Kwa hiyo nikafanya ile kilele cha wiki ya Mwananchi, nikafanya kubwa kuliko, nikafanya matangazo ya Young Africans yote zaidi ya 16.
Mm. Mm.
Kwa zile proper campaigns zile nilikuwa nazifanya mimi behind the scene kwa kushirikiana na kamati ambayo ilikuwa kipindi hicho iko chini ya Anthony Mavunde. Kwa hiyo na mwanamama mmoja ambaye yupo kamati ya utendaji, Madam Suma Mwaitenda, tukishirikiana naye, na huku nikiwa na establishment nzuri yatokea fursa ile Suma Mwaitenda.
Mm.
Kwa hiyo ile working relation ilikuwa ni proper. Kwa hiyo once anakupigia hata 5 usiku, unajua kabisa mimi naenda studio na rekodi natuma, kama kuna maboresho unayafanya mdogo mdogo, ina maana ile coordination ilikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo ilipokuja siku ambayo nilikutana na Dr.
Mm.
Mshindo Mbete Msola akiwa ni mwenyekiti baada ya kumaliza ile kubwa kuliko na wiki ya Mwananchi.
Mm.
Kwa hiyo nikabahatika kukutana na Msola, akanambia bwana, nimefurahi sana kazi zako, na not only kazi zako kunifurahisha but also the way you present. Nikamwambia karibu mwenyekiti. Kwa hiyo tukawa tupo kwenye mahusiano mazuri. Ikatokea nafasi za kazi sasa zikatangazwa nafasi za kazi.
Mhm.
Kwa hiyo na mimi nika apply.
Uka apply.
Nikaona kwa kuna vile vigezo 9 vile, nikaona Tanzania hakuna mtu mwingine zaidi yangu mimi kwa sasa.
Mm. Ukaona mimi mbona yangu hii kabisa, hii jambo langu kabisa.
Yani nikaona hii hapa, hii haina mjadala. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nipo namshukuru Malik.
Kwa hiyo ulipita bila kupikwa.
Ilikuwa na mchakato, tulikuwa zaidi ya 30, tukafanyiwa interviews, proper interviews, na ilikuwa kwa lugha tatu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi ile nikafanya bilughati al-arabia ya kwanza, nikafanya kwa Kiingereza na Kiswahili mwisho.
Mm. Mhm.
Kwa wakawa wanapima ule uwezo wa mtu, namna ambavyo style of presentation, namna ambavyo mipango, namna ambavyo utafanya art and science katika kuzungumza kwako, power to engage people.
Mm. Mm.
Kwa zote hizo ni area of competence ambazo nili compete.
Wacha.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na yale mazingira nikapita na alhamdulillah nipo sasa hivi na insha Allah taendelea kuwepo
Mhm.
Mwaka wangapi sasa hivi?
mwaka wa pili na siku 3.
Mwaka wa pili. Amehesabu hadi siku.
Mwaka wa pili na siku
Na
Mwaka wa pili na
3.
inshallah naamini kabisa tunakokwenda kwenye mabadiliko ndo nitakuwa mtamu zaidi.
siku 3.
Kwa sababu mfano kama nimeanza, nilikuwa baadhi ya vitu sivijui katika utendaji wa mpira.
Mhm. Mhm.
Najua mpira wa kupitia Google, pasi inapigwaje, unajua zile, unajua ubishani ule wa kimpira mpira.
Mm.
Na kwa sababu nilicheza mpira.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kutokana na yale mazingira nikasema hapa the only thing ni kwenda kufanya shule sasa, kwa sababu education is power.
Ukasome some hapo.
Kwa hiyo nikasema let me build my career kwa kupitia huku. Nikafanya kozi ya ukocha preliminary na mwaka 2010 ule laza tu kaweka. Nikafanya sports management ya kozi ya wiki 3.
Mhm.
Nikafanya how to talk via media in a sport, kozi ya wiki 2. Nikafanya pia strategic plan ya wasemaji wa vilabu kupitia Wizara ya Habari, Maelezo, sijui na nini na Sanaa.
Mm.
Nikafanya wiki 2 na alhamdulillah, na wiki 3 zilizopita nimemaliza intermediate coaching course ambayo inaendeshwa na Tanzania Football Federation TFF.
Mm.
Kwa hiyo chini ya mwalimu mkufunzi Oscar Mirambo ambaye ni technical director wa shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo nimepata kusafiri kwenye safari
Ah, umewiva.
Umejitengeneza.
ya mahusiano na ile kazi ninayoifanya, kwa sababu lazima utengeneze njia.
Mm. That's good.
Hata katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Utulubil ilma walau bisin fa inna talaba al-ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslimat.
Leo tutajua ni dini hapa leo.
Ndio.
Kwa hiyo itafuteni elimu japokuwa ni China, means kwamba
Mm.
Ndiyo.
chochote ambacho ni katika elimu kwetu sisi kukipata, ili kiwe ni mwongozo, ili kiwe ni vigezo, ili kiwe ni sehemu cha kukulinda katika kile ambacho unakifanya, ni wajibu, sio hiari, ni wajibu.
Sawa sawa. Nataka kujua siku zako za kwanza kama msemaji.
Mimi
Unajua kuongelea Yanga ni moja ya timu ambazo zina mashabiki wale mashabiki wa rohoni wale wa kulia yani ni mimi nasemaga mashabiki machizi, maana ndio wale wanakwambia mimi nikifungwa mke wangu mchukueni.
Mm. Wakupaniki kabisa.
Nitatembea uchi mpaka wapi? Unajua ule ni uchizi.
Afadhali huyo, kuna mzee ana trend sasa hivi anasema tutawafunga watu shuka nyeupe kama pipi.
Kama pipi.
Umeona? Sio, nataka kujua challenge ilikuwaje? Yani uliwezaje kumudu? Kwa sababu kuna zile siku ambazo msemaji unachambwa, unatukanwa, yani unaoga maneno.
Mm.
Siku za awali zile ambazo bado hujapata lile joto lile, sasa ukakutana nalo.
Kwanza mnajua katika dunia lazima ukubali unafanya kazi kwenye mazingira gani, unataka nini, wewe ni nani, unatoka wapi na uliishi vipi. Hivi vitu vikuu vitano hivi lazima uvitathmini wewe mwenyewe. Kwa kabla ya kuliendea jambo lazima uji evaluate, mimi na uwezo gani, ustahimilivu wangu ukoje.
Naliweza?
Na mimi kwenye swala la ustahimilivu sitaki nikusimulie. You know it better.
Uko vizuri
Yani kwenye ustahimilivu mimi nitukane, ukimaliza kuuliza vipi, salamu alaikum. Wewe mwenyewe unajiona ni shy.
Umemaliza?
Ushamaliza. Huyo mwanamume naondoka, kwa sababu unajua sometime unamkuta mwenye kukutukana hakutukani wewe, anatukana shida zake za kilimwengu, anatukana familia yake ya kilimwengu, anatukana madhila mengi ambayo yanamkifu.
kwa kweli,
Kwa ile Yanga inakuwa kama ni sababu tu ya kutolea, si umeelewa?
ya kutolea. Mhm.
Na ndio uchungu.
Na anatoa uchungu. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuishi na watu, na nikajievaluate mimi ni nani, kwani tabia yangu ya ndani ni ipi, inner core of my behavior ni nini, yani ile cha ndani. Nikagundua ni subra na kutokujibu. Kwa hiyo nikasema this is my right way. Mimi hata mtu akinitukana simjibu, lakini kikubwa mwanzo nile ile wiki za kwanza, si ndio pale nikaona hapa inabidi niende nikasome.
Mwanzoni mwanzo hawakukupanikiisha?
Ya lazima siku mbili tatu zile, kwa
Walikupanikisha fulani.
Ehe.
sababu unataka ulete ujuba, unajua muda mwingine unataka uonyeshe mimi sio mnyonge kiivo, mimi sio, msichukulie, lakini unakuja kuhesabu kwamba aha, kumbe hawa ugomvi wao ni matokeo tu. Kwa kikubwa tukaanza sasa proper transition ya kuwa approach zaidi kupitia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mete Msola, Anthony Mavunde ambaye tulikuwa naye na wadau wote wa kamati mbalimbali, kuanza kuengage sasa wadhamini wetu wakuu, kuengage sasa SportPesa, Brand Chapa GSM, Antasport na Taifa na wengineo, kwamba jamani GSM mnataka twende, hebu isaidieni Yanga. Umeshanelewa? Kwa hiyo sasa ili ukiisaidia Yanga, umenisaidia mimi katika kusema, nitapata ile ahueni
Mhm.
Vichambo vinapungua.
sasa, yani nitapata ile relief. Kwa ukipata relief ina maana vitu vinakwenda vizuri.
Vinakwenda
Kwa hiyo ikawepo hiyo, tukaanza kufanya bonus na nini na nini. Kwa hiyo nikaenda shule nikajifunza. Kwa hiyo mpaka sasa nikaanza kuadapt. Ndio maana mtu akinitukana very, na ndio maana mtu mwingine anakuambia hajibu.
Kwa sasa hivi umerelax.
Haijawahi kutokea mwenye akili timamu akamjibu mtu juha.
tena.
Haijawahi kutokea.
Mimi nataka niulize kitu moja. Kuna kipindi nilikuwa tunavurugana sana hapa.
Twende.
Msemaji wa Yanga ni nani haswa?
Unajua kuna baadhi ya vitu huwa vinakuja tu kikatiba na nini na nini. Lakini pase msemaji mkuu kabisa ni mwenyekiti. Sisi wengine ni wabeba dhamana.
Kwa mwenyekiti ndo msemaji
Mwenyekiti wa klabu.
Yani ndo
mkuu.
Yeye ndo msemaji mkuu kabisa.
top. Kwa hiyo akikuelekeza bana wewe kaseme, katibu mkuu atasema, Nugaz kaseme, atasema, Hasani afisa habari kaseme, atasema. Kwa hiyo very simple tu.
Kwa hiyo kuna tofauti ya afisa habari na msemaji wa klabu ya Yanga.
Hakuna hiyo. Hakuna. Kuna msemaji na afisa mhamasishaji na afisa habari.
Na mwenyekiti.
Ndio vitatu hivi.
Ni viwili tu.
Viwili tu.
Halafu kuna katibu mkuu, halafu kuna makamu mwenyekiti, alafu the top ni mwenyekiti. Kwa hiyo mengine tu ni kutafuta ile asulhu tu.
Uchochoro.
Kwa hiyo hata mimi ukiniita mhamasishaji it's okay, ukiniita msemaji it's okay, ukiniita mwamba it's okay.
Yeah.
Kwangu mimi kikubwa ni kufikisha ile message.
Message. Okay. Utangazaji vipi? Sikusikii sikii. Umeacha? Umeamua kubaki Yanga?
Nadhani maisha yanahitaji heshima.
Mm.
Hakuna jambo zuri kama heshima, na hakuna kama jambo zuri kama kufika kiwango cha kusema kwamba hili jambo kwanza Basi lakini utangazaji mimi unaendelea, si nipo Yanga na nafanya
Unatangazia Yanga.
nafanya Yanga. Kwa hiyo
Jamani.
Ah, Yanga TV kule.
nitaendelea, yani kote kule tutafanya na tutazidi kuboresha, tutatengeneza mifumo mizuri, tutatengeneza kila kitu vizuri inshallah, kwa kupitia wadhamini wetu GSM ambao wanachagiza kuelekea mabadiliko, tunakwenda kwenye mabadiliko.
Mm. Mm. Mm.
Kama inshallah nikiendelea kuwepo
Kuna kitu umesema unataka heshima. Kama umeniacha between hapa kivipi?
Kuna wakati alizungumzia subira na uvumilivu.
Kuna wakati
Ehe, na hiyo.
Katika maisha si kila kitu kinanunuliwa kwa pesa.
Mm. Mm.
Unaweza ukampa mtu pesa kidogo, lakini ukampa heshima nyingi, ukamthamini yule mtu akajifeel kwamba oh, nathaminiwa.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo pesa si mali kitu.
Mm. Mm.
Sasa hata umpe pesa nyingi alafu umheshimu, it means yule mtu kwa mwenye akili timamu
Mm. Atakusepa.
Ah, lazima.
anarudi nyuma, anaona hii kumbe hivi. Kwa hiyo Mungu anasema wastainu bisabri wassalati,
Naam, naam.
Leo.
kwa sababu inna Allaha ma'asabirin.
Maasabirin.
Masabirina.
Fanyeni kusali, fanyeni kuabudu huku mkifanya subra. Hizo subra zenu hakika mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo ni transition to sometimes, mfano
Ukaamua ujibakize Yanga tu basi.
unabaki tu sehemu ambayo unaona kabisa huku ndio nitafanya 100% na so only kuthaminika but also dedication.
Na ninathaminika huko.
Mm.
Kitu kikishahama, mindset ikihama, hata namna kozi zangu unazozifanya zishabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kile shughuli unaoifanya ndio itakufavor zaidi. Alafu katika watu ambao wananizunguka wananipenda.
Wacha we. Umeendana nao eh.
Ukienda na Tarimba, basi Tarimba ambaye ndio mwenye mkuu wa SportPesa
Ehe.
Mm.
ananipenda, ananithamini, telephonic conversation each and every time. Ukienda kwa GSM, yes.
Wanakusikiliza ukiwa kwa mapendekezo, ukiingia kwa mzee pale.
Mi mama siwazi tena kuhusu kula wala pakulala wala nini.
Ah, jamani mimi sitaki.
Haya, leo usemaji una raha zake.
Yani siwazi, yani huko hatuwazi tena huko kwamba wanangu watakula nini,
Eh.
Watafanya nini?
watala nini, watalala wapi.
Eh. Eh.
Huko tulishatoka.
Njaa ishaisha huko.
Yani kiufupi maisha yale ya 1 2 4 5 tulishayapita, kwamba unasema ile nyumba ile itasomesha watoto, nyumba ile italisha watoto, nyumba ile itakuwa gari ya mke wangu, nyumba ile nitachukua mwenyewe, nyumba ile ataka mke wangu mkubwa, nyumba ile ataka mke wangu mdogo.
Eh.
Hivyo yule mkeo uko naye mpaka leo?
Nao
Yule ulomuoa wakati ule.
Kwani sasa una wangapi?
ninao na wawili, na wewe Sofia ulikuwa watatu.
Halo.
Kwa hiyo Sofia umejiuliza hapo, angalia nafasi yako iko wapi?
Halo, halo. Na Sofia alikuwa watatu.
Ilikuwa watatu.
Ah, Sofia.
Hili jambo inabidi tuliongee vizuri.
Nilikuwa kiukweli nilikuwa na muadmire, nampenda, na baada ya kipindi kile kutoka kwenye
Hii.
Tutarudi
Subiri
ndoa yake.
Antonio.
basi.
Kwa hiyo umeuliza swali kwa ajili ya wivu.
Uhondo.
Dina, malizana na mtu wako bwana.
Ungekuwa sasa hivi na wewe mke watatu, ukajibaraguza.
Antonio anasema ndio.
Ningekuwa na msinga sasa hivi.
Kwa alikukataa au?
Ni vigezo na masharti tu. Aliona kuwa nafasi ya tatu.
Wewe ukaangalia ana vigezo.
Hakutaka kwa mke wa tatu.
Vigezo anavyo ni kwa sababu ni unajua unapokuwa mwanamke umetimilia, vigezo unakuwa unavyo.
Ndio. Ndio.
Kwa alikataa kuwa mke wa tatu au wewe kwa nini ulimkataa mwenzio?
Huenda ikawa yeye mwenyewe tu kwamba akaona
Yeye
Hebu sema.
sasa nafasi ya tatu na mambo yangu nilokuwa nayo yule bwana simuwezi.
mwenyewe alikuwa na mambo mengi. Mm. Au Sofia kipindi kile ambacho una ule uko na yule babu Mapengo, ukamwona ndugu yangu afai.
Naam.
Okay, kwa hiyo Antonio una wake wawili. Wake wawili, si ndio?
Naam.
Watoto wangapi?
Watoto wanne.
Ah, hongera.
Kwa wake wote ama umezaa na mke mmoja?
Alhamdulillah. Mmoja watatu.
Au mmoja ndo mmoja? Au nyingine ndo mpya ndo kwanza yuko mmoja?
Hiyo mmoja ndo yule mkubwa.
Yule wakati yule yupo mpaka leo eh?
Na yule sijaacha. Mimi sijui kuacha.
Mkeo, maana wakati unaoa mimi niko tuko kule.
Tuko pamoja.
Yuko mpaka leo umedumu.
Sijawahi, siwezi kumwacha kwa sababu kwanza nampenda, alafu pili namthamini, alafu tatu nataka ni muenzi kwa namna moja ama nyingine, aone transition of life ya Nugaz ambaye alikuwa na haso shilingi 10,000 mpaka Nugaz ambaye ana haso kutafuta dola
Yeah, safi. Mm.
Haya, enzi zile mwanangu.
milioni 1. Unapiga.
Akakukubali hivyo hivyo.
Kanikubali na nikamwambia midhali umenikubali, tutasell kwenye boti moja.
Sasa hivi inakuwagaje? Maana hapo umesema unampenda, unamjali, inakuwaje unamuongezea mke mwingine?
Mungu katika Qur'an
Kumpunguzia majukumu.
Tulia wewe.
ametaka tuanze na wawili, kwa watatu ama wanne, wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, lakini mwisho au mamalakat aimanukum, kama hamwezi basi kuwa waadilifu basi oweni mmoja.
Kwa imani lakini.
Sasa mimi uadilifu unauweza na
Ukawa hauna au?
Akaanza na wawili.
Si ndio umeoa wa pili?
ndio kwa maana ndio nimeanza na wawili,
Kaanza na wawili.
Kwa hao wawili ndio umekuwa
Ya,
yani ndio
ndio uadilifu wenyewe
mmoja ndo kama huna uadilifu.
uadilifu. Yani ukishindwa kabisa basi mmoja, basi ukishindwa kabisa uwe unafunga sana.
Mm.
Kwa unatarajia kuwa na wake wangapi? Wanne? Maana yule bibi aligoma kwa watatu. Kwa hiyo ina maana kuna watatu watakuja.
Nafikiri ilikuwa ni namna ambavyo nilivyokuwa nataka kuyapanga maisha yangu.
Ilikuwa ni 3 1 2.
Unataka wanawake watatu?
Yani nilivyokuwa nataka mwanzo, lakini sasa hivi nadhani watabakia wawili.
Kwa kweli wanatosha.
Wanatosha, lakini kama riski ikiongezeka Watatu wataongezeka.
Utaongeza.
Kwa riziki ikiongezeka ndio unakuja na mke wa tatu.
Unaongeza na mke.
Lazima.
Sio kwamba ni mahitaji yako muhimu.
Sasa mahitaji si yatakuwa imeshakuwa satisfied hawa.
Uadilifu.
Hivi Antonio, ngoja nikwambie.
Pa kukaa. Subiri Sofia. Na
Huyu anataka kuuliza maswali ya wivu wivu tu.
Yaani unauliza cha kwanza, atakuuliza mtu watakula nini, watavaa nini, wataishi vipi, watapata vipi saving.
Chakula kipo.
Hivi vitu vinne kama viko tayari hivi, halafu watatimiziwaje mahitaji ya mwili?
Kwa vishajitosheleza.
Hilo ndo la muhimu sana.
Hapo unasimamia vizuri.
Umeshaelewa eh? Okay, hapo alhamdulillah. Yakoja ile. Unaelewa vizuri eh?
Najuta mimi jamani.
Kwa hiyo sasa unapoangalia sasa unaona je, yupo uhitaji wa kupata mtu kwambia wa kupata mtu wa kunichangamsha kidogo, ndoa hizi zimepoa poa hizi eh.
Kwa mnakuja watatu wa kuwachangamsha, mke mkubwa na mdogo.
Yani, wachangamke changamke kidogo, lakini ni sehemu tu katika ile fikra. Lakini kikubwa mtu kama una wake zako wapende, waenzi na watumikie na watengeneze.
Kila mtu anaishi kwake. Kila mtu ana nyumbani kwake. Mke wa kwanza kwake, wa pili kwake.
Mimi nashukuru.
Maana kuna wengine wanaishi pamoja.
Tuambie tu hapo.
Mimi nashukuru.
Ndio, ushaeleweka.
Nashukuru.
Kwamba kila mmoja yupo kwake.
Ushaeleweka.
Yani mimi nashukuru hayo maisha hayo mimi niliyatengeneza zamani. Mimi nyumba yangu ya kwanza nilijenga mwaka 2009 mpaka 11 nimemaliza. Sasa vuta picha kuanzia hapo 11 mpaka sasa hivi, na ukianza kujenga kuna hamu inazidi kukuingia. Jenga jenga. Na moja kati ya biashara yangu mimi ni jenga uza na jenga pangisha.
Okay.
Kwa hiyo jua kabisa kujenga ipo sehemu tu. Na ukiwa unapata riski kwa sababu tonation yangu, sauti yangu ndio ilikuwa inanipa riski pia.
Kwa hiyo kila mtu yupo kwake. Mashallah.
Fanya matangazo na nyumba mbili ambazo za matangazo. Sema hii hela na dedicate kwenye account ijenge nyumba.
Ya matangazo.
Fanya matangazo. Unajua kabisa sitajuta kwamba je, Mwenyezi Mungu alinipa sauti nzuri ya kutia vocal cord, ambapo ukisema Dar es Salaam mtu anajua kabisa mwanamume kaunguruma.
Nyumba mbili.
Kaongea, kaunguruma,
We.
Kwa hiyo unajua kabisa hiki kinakuja kunitengenezea kutokuwa mnyonge.
kaunguruma.
Lakini sasa naingia kwenye biashara na nipo Yanga, naenda kuwa mjasiriamali ambaye niko supported na wananchi, na nitakuwa supported na wananchi kwa sababu naenda kuuza vifaa vya michezo pamoja na perfume na cosmetics kwa jumla na reja reja. Kwa hiyo ikifika wasaa wa uzinduzi tutakuja kuambizana na
Mashallah.
Utatuita tuje kujipulizia perfume sisi.
matangazo yatakuja hapa 93.7 EFM Dar es Salaam.
Tutakuja kunukia, tutanukia.
Na naamini kabisa one of the powerful media house ya 93.7
Okay. Mchangani sasa hivi tuko ushuani huko.
itakuja kwenda next level. Unajua maisha ni stage eh?
Yeah.
Unapewa hiki, wa mbili havai 10, lakini akifika 10 atabidi havai 50. Sasa hapo ndo tunahitaji stage. Kwa hiyo siku zote binadamu ambaye anakuwa na subra, mwenye kufanya kile kitu chake kwa mapenzi, mwenye kufanya kwa kujitoa, mwenye kufanya kwa kusaidiana na watu, na mwenye mapenzi na watu. Unajua mimi Dina naweza nikakupenda, kumbe ndani ya nafsi yako wewe hunipendi. Ukawa unanitafutia engo nikwamishe. Lakini Mwenyezi Mungu huwa sisi ambao tunafanya kwa kujitahidi kusali sala tano na kuwakirimu wazazi na kuwapa chakula maskini na kuwafanyia wema mayatima na kutengeneza himaya nzuri, na pia wakulu linnasi husna, na useme wawaambie watu kauli zilizo njema. Na ndio maana watu wanauliza umo, kwa nini hujibishani na fulani, kwa nini hujibishani na fulani?
Kauli njema.
Mimi sikuumbwa kujibishana, ila mimi nimeumbwa kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo silaha yangu ni aggressiveness and delivery.
Okay.
Mimi ukinipa kazi nitadeliver tena kwa kiwango ambacho wewe hukukifikiria.
Antonio.
Yes.
Umeongelea kuwakirimu wazazi. Jumapili ni siku ya mama duniani.
Yes.
Naam.
Mama Antonio yupo?
Hayupo bimgeni, hayupo hapa hapa, nimemhamishia hapa.
Yupo Tanga? Amehamia hapa hapa da. Okay.
Anaishi peke yake au umemweka moja kati ya nyumba zako za bi mkubwa bi mdogo?
Anaishi kwake.
Hayupo kwake.
Sio ushafika kipindi inabidi himaya ibadilike.
Na baba yupo.
Nyumba haikai nyumba.
Ah, kweli.
Inawezekana mkeo akawa hampendi mama yako, huwezi jua. Sasa ili kuepusha hayo, umenelewa eh? Tengeneza kila mtu awe na kwake.
Ndio.
Wewe kwako hapa, kwako hapa, kuna boundaries ukifika eneo hili.
Mama ni mama na wake ni wake, ndio.
Kwa sababu huenda ikawa umemletea kitu mkeo cha thamani, mama akanuna. Huenda umemletea mama yako kitu cha thamani, mke akanuna. Kwa sasa haya kuyaepusha haya ni kutengeneza rhythm nzuri ambapo mimi na ndugu yangu Omar Nugaz tunashirikiana vizuri kuishi na mama na kuendelea kumkirimu mama Kwa sababu aljannatu tahta al-akdami ummahati, tumeambiwa katika
Yeah.
Leo Dina, leo unalo.
Uislamu pepo iko chini ya
Nitaondoka
Na leo yaumul Jumaa leo.
miguu, pepo iko chini ya miguu ya wakina mama.
Mama zetu.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwakirimu, na sio mama tu, na baba pia. Kiufupi wazazi, wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Baba yupo?
Ihsana.
Mungu kasema hivyo na tumetakiwa tuwafanyie. Baba alishafariki mwaka 2018 tarehe 11 tulikwenda kumzika Tanga.
Pole sana.
Nakumbuka ilikuwa kuna shughuli za kimziki zinafanyika kule, babangu akawa ametangulia mbele haki, nikamhifadhi. Na pia katika kutengeneza, inshallah tutaenda kutengeneza katika zile nyumba zake 9 alizoziacha, tutazijenga upya zote katika mfumo ule ambao nataka mimi uonekane. Na moja tulishaanza nayo, akasema bwana, hii moja tutairenovate iwe kwa kiwango mwenyewe uko aliko feel kwamba nimezaa watoto na riski wanapata.
Mashallah.
Yes, hicho. Kwa hiyo kikubwa wastainu bisabri wasala,
Sabri.
Kwa kweli.
tutatakiwa tuwe na subra na kuswali, yani na kuswali.
Hapo nyinyi ndio mnaelewa hapo. Mimi mnanivuruga.
Na hii inahimiza sana vijana wengi hatuna subra. Unataka jambo ufanye leo, limachue leo.
Lipatikane leo.
15 years ago nimeanza kufanya harakati za kutangaza.
Antonio, mi natamani siku moja urudi hapa unieleze hiyo falsafa ya subira na uvumilivu.
Naam.
Atarudi
Sikiliza nanili,
Yeah.
Jumatatu.
mimi nataka Antonio arudi Jumatatu.
Jumatatu.
Jumatatu eh?
Sasa si utarudi Simba kamfunga Yanga
Sasa Jumatatu atakuja matokeo ya kesho.
Yani matokeo, whether matokeo yatakuwa positive or negative.
au Yanga kamfunga Simba?
Lakini mimi nataka niwaambie mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga, hawatufungi kesho.
Hashim Kibaya, unasikia?
Tunakutana naye Jumatatu hapa.
Hawatufungi.
Jumatatu tuko naye huyu.
Inshallah hawatufungi.
Na zile nne
Na
Ila hamwezi kutufunga.
zile.
Hatuwezi.
Hivi nyinyi mnamjua Simba nyinyi?
hawatufungi.
Hatuwezi bwana. Simba gani?
Hata awe nyani lakini
Nyinyi mnamjua mnyama?
Malindi tumemnywesha chai.
hawatufungi. Hawatufungi.
Ah we.
Mimi nitakuja kwa sababu ahadi ni deni eh?
Uje bwana.
Tutaendelea na episode ya pili ya
Ahadi.
Tunaendelea.
safari ya miaka 15 ya Antonio Nugaz.
Ya.
Basi Jumatatu mimi nakualika na kuftari.
Jumatatu.
We, mume wa mtu huyu wewe. Wewe mbona una uoga?
Wewe mwenyewe umeolewa, ukome kualika waume za watu nyumbani.
Unataka kutengeneza mazingira ya mke watatu saizi tu leti ushazeeka.